Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yes, okay, ni siku ya Jumanne, tarehe ni 9 mwezi ni wa 11 mwaka ni 2021. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, mezani hapa naanza kufungulia kurasa kabisa na gazeti lako ili la Mwananchi. Mwananchi siku hii ya leo tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka ni 2021. Gazeti lako la Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba waziri aeleza kilichokwamisha muswada bima afya kwa wote. Okay, waziri aeleza kilichokwamisha mswada wa bima afya kwa wote. Ameeleza vipi? Taarifa pia utaipata katika kurasa wa 23. Nape naye aliamsha ataka ukaguzi. Asema serikali iwaeleze wananchi kuhusu sababu za kukopa matumizi yake. Atoa pia mfano wa uwazi kwa mkopo wa IMF. Kingu naye acharuka tatizo la mbolea. Okay, huyo ni Nape ataka ukaguzi. Okay, naam, hapa sema taaluma hizi ni moto kwa ajira nchini ni zipi? Hivyo utaipata pia katika ukurasa wa 14. Mkeka kamili vigogo wapya CCM watikisa. Okay, hilo ni gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi tukiachana nalo mezani hapa na kuletea ile gazeti lako la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Kata kiu ya michezo na burudani, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Manchester United ya ole hovyo kabisa. Okay, hapa inasema kwamba Franco aleta mafundi wawili, atoa mbinu ubingwa Afrika, abadili posho kwa mastaa, Simba awawekewa mzigo mezani. Awekewa mzigo mezani. Huyo ni Franco aleta mafundi wawili. Okay, hapa nasema kwamba kufuzu WC Alhamisi hii ni Taifa Stars vs DRC Congo, ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni huko Dar es Salaam. Okay, Mayele naye na Bangala watolewa Dar es Salaam. Nabi awapa siku 5 za moto, Yanga yaja na mikakati mizito. Okay, bila kusahau katika ligi kuu Namungo vs Yanga, hiyo game itapigwa tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2021. Hiyo ligi kuu hiyo ni Dar es Salaam Yanga African vs Namungo. Okay, twende gazeti lako la Nipashe. Nipashe kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba TMA joto ukosefu wa mvua kuendelea. Hiyo ni mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA yasema joto ukosefu wa mvua kuendelea. Hapa anasema kwamba serikali yaruhusu usafirishaji nje viumbe wanyamapori. Hiyo ni serikali yaruhusu usafirishaji nje viumbe wanyamapori. Okay, hapa sema wanafamilia wageni wateketea kwa moto. Wanafamilia wageni wateketea kwa moto. Imekuwaje? Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, naam. Gazeti la Nipashe kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Arteta ampiga Lanil awatetea wachezaji. Okay, hapa nasema kwamba Yanga yafuata ubani kwa Mlandege KMKM. Hiyo ni kushusha mastaa wake uwanja wa Amani Zanzibar leo usiku. Nabi aanika anachokitaka. Okay, ni kipi? Ukizama ndani utapata taarifa zaidi. Okay, Habari Leo mezani na kuletea gazeti lako la Habari Leo Afrika Mashariki, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba mabalozi Marekani wapania kukuza uwekezaji EAC. Okay, moto waua watano, MC achinja mke ajinyonga. Moto waua watano, MC Achinja mke ajinyonga. Oh, CCM pia yateua makatibu wa mikoa wilaya. Taifa pia utaipata katika ukurasa wa pili. CCM yateua makatibu mikoa wilaya. Okay, Tanzania kimbilio tiba ya kibingwa. Hiyo ni ndani ya miaka 60 ya uhuru, rufaa nje za pungua 90%. Madaktari waanza wapandikiza figo wagonjwa 16. Okay, taifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7. Halmashauri 55 za kopeshwa bilioni 50 za viwanja. Ni halmashauri vipi zipi hizo? Utazipata hizo taarifa katika ukurasa wa pili. Hizo halmashauri 55 za kopeshwa bilioni 50 za viwanja. Okay, naam. Hapa inasema kwamba serikali yapongezwa kukabili malaria. Hiyo ni serikali yapongezwa kukabili malaria. Okay, habari leo upande kurasa zake za nyuma, upande wa michezo na burudani, hapa inaanza kwa kutujuza kwamba kifimbo cha Malkia kutua Rwanda. Okay, kifimbo cha Malkia kutua Rwanda. Azim Dewji aanzisha mwendo kuibeba Stars. Huyo ni Azim Dewji aanzisha mwendo kuibeba Taifa Stars. Huko nako Samatta Msuva kamili kambini. Ni captain wa Tanzania Mbwana Ali Samatta akiwa na Bwana Msuva wako kamili huko kambini. Okay, inapendeza. Huko nako anasema makocha Simba kutua kesho. Huyo ni kocha wa Simba Sports Club kutua kesho. Okay, twende mezani na kuleta gazeti lako la Uhuru, ukweli daima. Uhuru ukweli daima, kurasa zake za mbele kabisa hapa inaanza kutujuza kwamba Umoja wa Mataifa kuvutiwa na kasi ya Rais Dr. Mwinyi. Huku nako DAWASA yatangaza mpango wa maji Dar es Salaam. Okay, hapa nasema CCM yashusha mkeka wa makatibu. Hiyo ni CCM yashusha mkeka wa makatibu. Okay, pia wagusa wa mikoa waliosalia vituo vyao vya kazi ni 10. Pia waliopigwa vipya waliopangiwa vipya ni 12, 9 ni wapya. Okay, pia wapo wa wilaya moja, wapo wa wilaya mpya ni 56, waliohamishwa vituo ni 67 na waliobaki ni 45. Kwa hiyo Shaka asema lengo ni kuleta mageuzi, kukidhi mahitaji ya wakati, mwendo wa mabadiliko ya sasa ya siasa za duniani. Okay, CCM yashusha mkeka wa makatibu. Okay, naam, Waziri Gwajima naye aanika mafanikio sekta ya afya. Huyo ni Waziri Gwajima aanika mafanikio sekta hiyo ya afya. Gazeti lako la Uhuru kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Msuva Samatta kuinogesha Stars, kocha Nabi naye aongeza makali Dar es Salaam Yanga African. Moja kati ya moja matokeo iliyopata Taifa Stars dhidi ya DRC ugenini kufuzu kombe la dunia. Okay, naam, hiyo ni gazeti lako la Uhuru kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani. Zanzibar Marathon wamuomba Dr. Mwinyi kusaidia tezi dume. Okay, hiyo ni Zanzibar Marathon yamuomba Rais Mwinyi kusaidia tezi dume. Mezani na kuletea gazeti lako la Jamhuri. Jamhuri, gazeti la Jamhuri kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza nalo kwa kutujuza kwamba mahojiano maalum Membe aibua mapya. Mahojiano maalum Membe aibua mapya. Rais Mwinyi naye kuwalipa wote waliotapeliwa DECI. Okay, DC ampa ardhi aliyechoma moto nyumba za wananchi. Mwenyewe adai alipewa neno hilo na Sokoine mwaka 1983. DC ampa ardhi aliyechoma moto nyumba za wananchi. Okay, naam. Miaka 60 ya uhuru, utoroshaji madini nje wadhibitiwa. Okay, naam. Fahamu magumu aliyopitia Jaji Bwana.
Okay, huyo ni Jaji Bwana, Jaji Bwana. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili, fahamu magumu aliyopitia Jaji Bwana. Okay, naam. Gazeti lako la Jamhuri kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa linatujuza kwamba Saida Karoli almasi iliyookotwa kijijini. Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, hapa sema Brazil ametuachia Aishi Manula Imara. Okay, katika habari picha tukimwona huyo mlinda mlango wa timu ya Taifa Stars na Simba Sports Club, kusema Brazil ametuachia Aishi Manula Imara. Okay, ile ni gazeti lako la Jamhuri. Jamhuri nalo tukiliangalia hapa kurasa zake za mbele tena hapa linaanza kutujuza kwamba mahojiano maalum Membe aibua mapya. Okay, tumeshaisoma kurasa zake za mbele, na hapa tunaona Jamhuri kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani. Basi ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti nakuletea siku ya leo, siku ya Jumanne tarehe 9 mwezi ni wa 11 mwaka ni 2021. Basi napenda kuweza kukukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kuweza kukusomea hizi kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi bila kusahau, hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza kitufe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Basi nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.